Na mstakiri tukutongolee tuliofumbata kwenye kapu letu la Mizizi Wikendi. Tunaanza na taarifa wito amani kuwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameomba Wakenya kujitenga na siasa za utengano na kukumbatia utangamano. Wawili hao ambao wamejumuika kwenye ibada ya maombi katika kanisa la Ridgeways, kaunti ya Kiambu, wameomba wanasiasa kujiepusha na siasa za kuligawanya taifa na kukumbatia umoja wa kitaifa. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na viongozi wa kike kutoka Mombasa ambao kwa kauli moja wamewarai Wakenya kuangazia maendeleo badala ya kupoteza wakati wakipiga gumzo la siasa za mwaka 2022.
Baada ya kipindi cha siku kadhaa za kutoonekana pamoja kwenye hafla za umma, hatimaye naibu rais William Ruto na kiongozi wa Jamhuri Uhuru Kenyatta wamejumuika pamoja kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la Kikatoliki la Ridgeways lililoko kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya msururu wa vuta ni kuvuta ya kisiasa hasa kutoka kwa wanasiasa wanaounga mkono upande wa William Ruto na wale wanaounga mkono Uhuru Kenyatta, hili likidhihirisha tofauti zilizoko kwenye kambi ya Tuko Pamoja. Wawili hao aidha wamewapuuza wakosoaji sawa na vibaraka wa kisiasa ambao wamewataja kama watu wenye siasa zisizo na msingi na badala yake kuwahimiza Wakenya kuzingatia maendeleo.
What is the most important thing? The most important thing is peace and unity. Peace and unity in the family, in our communities, and in the country. I don't think I have a single word more I can add or take away from the sermon we have received today. I think we all know that if we pull together in that direction, there is nothing that we cannot achieve. And achieve we shall, because we are committed to bringing our people together.
Uhuru Muigai Kenyatta.
Wakati huo huo, viongozi wa kina mama kutoka pwani ya Kenya wamewasuta wenzao ambao wanaendeleza siasa za mgawanyiko miongoni mwa Wakenya. Wakiongozwa na aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kwenye kaunti ya Kwale Zainab Chidzuga, viongozi hao wamepigia debe uhusiano wa kisiasa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, huku wakiwasihi Wakenya kujiepusha na siasa za mapema na za kujitenga.
Kwa hivyo tafadhalini viongozi wote ambao mumeanzisha cheche, mumeanzisha kampeni za mapema, muumpe Rais Uhuru Muigai Kenyatta nafasi aweze kukamilisha yale ambayo alianzisha kuanzia mwaka wa 2013 aliposhika hatamu ya uongozi. Ni Mungu wa ajabu ambaye ameweza kugusa roho za viongozi wetu wakaamua enough is enough. Kenya sio ndogo, Kenya ni kubwa kuliko wao kisiasa.
Na handshake kwa sababu imeleta amani, tunajua ya kwamba ajira zitatoka hapa pwani. Tunajua ya kwamba kutakuwa na kazi nyingi ambazo zitatoka kwa vijana wetu, kwa kila mama, ni yote kwa sababu ya amani. Sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru pia Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu ya handshake, kwa sababu ule kweli ndio ungwana.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya Raila Odinga kushiriki jukwaa moja na hasimu wake wa kisiasa William Ruto hapo Jumamosi kwenye kaunti ya Kisumu, wote wakikariri umuhimu wa utangamano wa kitaifa. Kelvin Ogome, KUTV.